Yes, ili hapa ni tukio ambalo waga linasubiriwa. Ilizwa release. Lazima liwe na vibe ya kipekee na lazima liwe na matukio ya ajabu, au sio? Niko maeneo ya Tegeta, salama salama. Niko maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, na hapa kuna wadau ambao wamejipanga kwa ajili ya kwenda kuicheki game siku ya kesho, au sio bana? Sasa nataka nipige nao story kidogo, watu waelezee jinsi ambavyo wanajisikia kuelekea kwenye hiyo game. Mambo vipi brother?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Ndama Jeyala au Ndama Simba.
Ndani nani?
Ndama Simba au Ndama Jeyala.
Ndama Simba, Ndama Jeriara.
Ndio.
Wewe una nafasi gani hapa kwenye hili tawi? Maana kuna vibe hatari hatari.
Mimi ni kamanda wa uhamasishaji na mimi ndio kiongozi wa hili tawi. Ni kapteni pia wa hiki kijiwe. Kijiwe kinaitwa Kijiwe Soka. Ndio.
Kijiwe Soka. Nani alitoa hii idea ya Kijiwe Soka?
Hawa wadau tulikaa tukajadili tukasema kwa sababu tunapenda mchezo inabidi tutoe jina la Kijiwe Soka. Ndio maana tukapendekeza hilo jina likawa limetufaa.
Sawa, mpaka sasa hivi so far Kijiwe Soka kinaendeleza nini kwenye masuala ya mpira?
Mpaka sasa hivi tuna makombe mawili kwanza.
Ya nini?
Kombe la kwanza tulichukua kombe, medali, jezi, mpira na soksi. Na tuna timu.
Amna timu. Mna timu ya mpira Kijiwe Soka.
Tuna timu ya mpira ya Kijiwe Soka.
Hii nzuri sana hii. Okay.
Bwana Gwajima mheshimiwa alitoa zawadi zake, alitoa kombe, tukawa tumelichukua Kijiwe Soka. Kwa hiyo kombe tunalo ndani.
Sawa sawa. Hongereni sana. Sasa twende kwenye dabi. Mna mfululizo ambao sio mzuri kama misimu mitatu hivi kwa upande wa mpinzani wenu ambaye ni Yanga. Je, kesho unahisi itakuwaje?
Kwa kesho kazi tumeshaimaliza. Misimu ile ya nyuma tumeshaachana nayo. Na hisi yote yameshaisha. Ukisemea misimu ya nyuma, ndugu yetu tumewahi kumpiga bao nyingi sana ambazo kila rais aliyekuwa anaingia madarakani Yanga lazima apasuke goli 5, goli 6, goli 4, goli 5. Kila rais ukiangalia kwenye historia za marais wetu wa Tanzania, Yanga amepasuka bao nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kuwa vibaya misimu hii ya nyuma isiwe tabu ya kesho sisi kupoteza ushindi. Ushindi sisi kwetu uko pale pale na tutapata matokeo mazuri, tunashinda. Wana Simba wote naomba waingie uwanjani bila shaka kabisa.
Wanasimba wengi wana hofu juu ya matokeo ambayo yamepita baada ya kutoka sare ya goli 2-2. Sasa wanawaza, je, kesho itakuwaje kwa sababu Yanga hajapoteza mchezo wote wala hajatoa sare.
Huo ni mtego. Tumetoa mtego kwa Yanga. Tumetoa mtego kwa Yanga, ni mtego huo. Waha wanasema akamenyero kishe dondi. Yaani mazoea huwa yanamaliza kila kitu.
Mimi naomba nikuache uendelee kujiandaa. Kuna mwana Yanga hapa, njoo. Jibu hili swali hapa. Je, uko tayari kuingia kwenye mtego ambao nyie mmetegeshewa?
Bwana, kwanza kabisa naitwa Ima the Boy aka Gari Kubwa, kamati ya Lombaye Kijiwe Soka.
Sawa.
Huu ujinga ulioweka hapa huu, sijajua nani kawaruhusu kwanza. Sijajua nani kawaruhusu waweke hivi.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Maana yake nini? Maana yake nini hii?
Ubaya umerudi.
Ubao umerudi. Haya, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipa.
Bwana, mimi nataka niwazungumzie kuhusu dabi ya kesho. Hawa washakuwa ni mtoto ambaye hana meno. Unajua unaenda kucheza na mtu ambaye hana meno. Ndio huyu.
Kwa unampa mifupa.
Yaani huyu fupa ambaye anakutana nalo kesho. Umesikia? Fupa ambaye anakutana nalo kesho. Ataendelea kusimulia. Yamemkuta ya Coast juzi.
Sawa.
Coast kamvuta shati, yani anaonekana kama ni kijana mdogo mdebwedo.
Baba huo mtego huo.
Mdebwedo. Mtego gani wewe mtoto wa Tanga tu laini laini ameshindwa kuna nini? Tanga amemvuta. Sasa sisi kesho tunaenda kushindilia pale alipoishia Coast. Tunaenda kushindilia pale alipoishia Coast.
Sasa kinachosemekana ni kwamba ile Simba ambayo umeifunga goli 5, 3, 2, 1, 1 na nini, sio Simba ya sasa. Simba sasa hivi ina Ateba, Simba ina Debora, Simba ina nani nani nani. Wewe sasa.
Hata mara kwanza wakati wanaanza ligi walishinda goli 4. Mechi ya pili wakashinda goli 3. Mechi ya tatu nakumbuka si walishinda goli 1 si la kizushi la penalti Dodoma, unakumbuka? Hii ni mechi ya ngapi? Mechi ya 4 ya Coast. Hii mechi ya 5, si ndio? Amekutana na mkubwa wa wakubwa.
Sawa.
Bwana, ukienda Ujerumani, wababe wa Ujerumani wanajulikana. Ukienda Ufaransa, wababe wa Ufaransa wanajulikana. Ukienda Tanzania hapa, wababe wa Tanzania wanajulikana. NBC hakuna timu yoyote ambayo inaitetelesha Yanga Tanzania hii. Na hao hilo wenyewe wanajua. Ila wanashindwa tu kwa sababu ndio wameshakutana naye, inabidi waongee. Lakini ukienda Tanzania hapa hakuna timu yoyote ligi kuu NBC ambayo anaweza akaitikisa Yanga.
Lakini sasa nyie nao mmekuwa na ushindi mwembamba sana kwenye ligi. Yaani ni juzi hapa na nyinyi pia mmebatisha goli nyingi. Inakuwaje hii?
Mechi inavyoanza, kitu cha kwanza, mtu yoyote ameenda kucheza na nini? Kitu cha kwanza ni pointi 3. Swala la magoli mengi, swala nataka magoli mengi, magoli mengi na baada ya kutoka kwa nani yule alipigwa goli 4.
Ndio huyu anafuata sasa mnyama. Anakufa goli nyingi kesho, sasa anataka magoli mengi. Ndio kesho. Wewe ongea, unaona kama unaona.
Nakusikiliza kwanza.
Anakufa magoli.
Analia.
Nakusikiliza, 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 nakusikiliza mjomba.
Naona usiogope ndugu yangu. Uko na kamati ya roho mbaya.
Mjomba nakusikiliza, nakusikiliza.
Hebu
Umalize maneno yako na mimi niongee ya kwangu.
akinionaga mimi anakuwaga anaogopa.
Wewe baba, siwezi kukuogopa hata kitu kidogo.
Si anataka magoli mengi, anataka magoli mengi, magoli mengi. Baada ya kumtwanga yule nani goli 4, anayefuata ni huyu hapa sasa.
Uko tayari kwa ujumbe?
Kwanza nataka atengue kauli. Amesema kwa Tanzania hii hakuna timu inayoitetetesha Yanga.
Ndio.
Uhakika, ana uhakika gani huo?
Nimesemaje? Narudia tena. Ukienda Ujerumani, mbabe wa Ujerumani anajulikana. Ukienda Uingereza, ukienda Italia, ukienda mpaka Kenya, Tanzania hii naisemea hakuna timu yoyote ambayo inaitetelesha Yanga.
Usikimbilie Ujerumani.
Wewe unahisi nani Yanga anamteteresha?
Kwa misingi gani?
Yeye labda aseme
Timu kibao.
Timu gani?
Kuna Simba inamtetesha Yanga mara kibao. Ihefu kila msimu, kila mwaka lazima mtoboe huyu hapa ndugu yangu.
Lakini Yefu kweli bana
Kagera Sugar mwenyewe, Kagera Sugar alipata goli, wamelikataa. Goli likataliwa, mechi imemalizwa na referee.
aliyejaribu kidogo kupata matokeo ndani ya misimu mingapi alikuwa ni Yefu. Yeye mwenyewe anashindwa kujizungumzia mwenyewe.
Hakujaribu misimu yote. Hakujaribu misimu yote.
Sasa
Hefu mbona anakutesa?
swala ni moja.
Ni swala gani?
Tunakutana kesho.
Ngoja, ahadi yako ni nini endapo ukifungwa?
Mimi hata hapa kitaka tuweke hata 10,000 sasa hivi na ukae nayo hii hapa.
Nashika mimi 10,000, nashika mimi.
Hii hapa, hii hapa 10,000 hii hapa.
Unashika wewe.
Hii hapa.
Mimi nashika mimi.
Hii hapa.
Sawa.
Aweke.
Bana, hizi ni 5,000 mbili, sio kafika katoa 5,000, 10,000.
Kama hana mimi sitaki akakope.
Mtu wa Simba.
Kama hana anakopa, anakopa.
Sikia. Mtu wa
Anakopa, anakopa, anakopa. Anakopa.
Sasa.
Naomba ukachanje, naomba
Anakopa, anakopa.
Ngoja.
ukachanje, naomba ukachanje.
Mimi nataka
Naomba ukachanje, naomba ukachanje,
Watu wa Simba wanataka wachanje. Umeona
sasa unasikia
naomba ukachanje.
sasa?
masuala ya kadi, mimi mwenyewe na kadi haiko hapa, unasikia?
Naomba ukachanje, naomba ukachanje.
Nimesema nilikuwa nataka tuweke keshi.
Nataka akachanje.
Nikachanje.
Hela hana. Sasa unasikia, nirudishie. Kama amekopa mrudishie kwanza.
Naomba achanje, naomba achanje.
Rudishe kwanza hela ya watu, rudishe, rudishe.
Naomba achanje.
Sasa nataka tuende kwenye point.
Twende kwenye point, ndio.
Nasikia?
Aha.
Eh bwana, ile ni dabi lakini sisi sio dabi tu. Young Africa bwana sio uongo. Sio uongo. Yeye mwenyewe anajua kwamba kubwa la maadui linajulikana Tanzania.
Sisi cha kwanza tutishwi. Cha kwanza tutishwi na bindoki kama hawa.
Mimi sikutishi, sikutishi.
Sasa Costa aliwatisha nyinyi.
Kosi hajatutisha mtego.
Nimekwambiaje?
Kuna fala huko nyuma anakuja kukuchanganya.
Mpaka sasa hivi nasikia kesho nikimfunga magoli mengi atakuwa anashindana na Uchebe. Yaani sasa hivi Gamondi huyu sio level zake. Yaani mimi nakwambia kocha wa Simba atakuja kutimulia kijinga, watu wanabaki wanashangaa. Huyu atakuwa anashindana kina Uchebe na Singida na Tabora huko, wa kule wa Mashujaa ndio wanaenda kushindana.
Na kocha wa kwanza kutimliwa.
Sio kushindana na
Na kocha wa kwanza kutimliwa. Kocha wa kwanza kutimliwa nchi hii ni Gamondi. Kwa kesi atakayoipata kesho.
Kwa kigezo gani? Wakati yeye ndo anaongoza ligi.
Kesi atakayoipata kesho.
Kesho anakutandika, anakushinda pointi 4.
Kesi utakayoipata kesho.
Wewe utakuwa unashindana na Uchebe nyuma huku. Namba 6, namba 7.
Baba, mimi nishakwambia hivi. Kesho akamenyerokisha dondi. Unaijua maana yake wewe ni muha.
Anaongea Kilugha.
Umeisha, umeisha.
Ana akame
Akamenyerokisha dondi, umeisha.
halo mnoko. Wewe
Umeisha, ubaya ubwela.
Bana,
halangwa.
Ubaya ubwela.
tupo kijiwe soka hapa.
Sisi tutaongea hata Kilugha.
Kumeanza kuchangamka.
Nasikia.
Hamna mtu wote wa Yanga labda aje kutetea kombe.
Nasikia. Mimi nasemaje? Nasemaje tena? Umesikia? Level za Simba ni Uchebe.
Sawa.
Uchebe ndio amekuja kumpa changamoto. Lakini mimi naamini kama Azam naye akifanya vizuri atakuwa mshindani wa huyu. Ila mimi kwa sasa hivi kesho namtandika na kaa kileleni. Alafu huyu atakuwa anashindana na Uchebe na wengine wengine wa Mashujaa nyuma huko, hawa Tabora na Kosti kama
Cha kwanza kilele kisahau.
Kinini?
Cha kwanza kilele unachokisemea kisahau. Kesho mnyama anatua juu.
Kesho ni siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Tukisema tuzungumze hapa tutakesha.
kabisa.
Tutakesha, au sio?
Mimi
Tufanye kitu kimoja kwa sababu tuko wote kuanzia asubuhi mpaka mchezo utakavyochezwa. Haya yote ambayo tumeweka hapa, lakini kitu kimoja ambacho kimenikera. Wewe umeahidi kutoa 10,000, huyu katoa 10,000, kajitahidi hata apate 10,000, umekataa.
Au amechangisha nje, mimi nataka atoe keshi hapa lakini mwisho wa siku amekuwa hana.
Sasa si
Nilitaka
Ila unasikia?
anachanja.
tuchanje.
Sasa pointi ya msingi, pointi ya msingi.
Nilitaka tuchanje.
Wewe ndugu yangu sijajua mwandishi unatokea wapi? Unasikia?
Natoka kumekucha.
Kumekucha. Maeneo gani hayo? Sinza.
Mikocheni.
Mikocheni. Sasa pointi ya msingi, unarudi lini hapa?
Mimi niko na ninyi kesho
Kesho tuko naye
Kesho.
kuanzia asubuhi.
asubuhi.
Sasa kesho njoo uchukue taarifa vizuri. Sasa mida mechi saa 11 mpaka saa hizi shughuli ishaisha. Shughuli hapo utakuja kumhoji.
Tunarudi nao hapa.
Sasa tutasema
Tunarudi wote.
Tunarudi nao hapa hapa kijiweni.
tunarudi wote.
Tunakuja kufanya hitimisho hapa.
Au tutamhoji hata akiwa kwenye gari.
Huyo hutamuona.
Nasikia sababu sisi bwana, mimi nimemaliza.
Najua hutamuona huyu.
Ila mimi nakwambia kitu cha ukweli.
Bwana, nashukuruni sana.
Young Africa Tanzania hii hakuna wa kuisumbua.
Haya, asante sana.